Alipofukuzwa chuo kikuu alienda na kuwania udiwani na akashinda. Akarejea shuleni kisha akawania ubunge baadaye wa Kiharu na akashinda. Akawania useneta baadaye na akashinda. Sasa ni gavana wa Murang'a. Irungu Kang'ata, karibu sana kwenye NTV jioni ya leo.
Asante.
Umekuwa ni muda hatujaonana.
Ndio.
Murang'a nasikia tu ni Kang'ata Care. Inamaanisha nini hii Kang'ata Care?
Asante. Tuliweza kuandikania mkataba na shirika linaloitwa NHIF. Tukaweza kuwa na mkataba yale mambo tutafaidi watu wa Murang'a takriban elfu 20,000. Ya, tukaagree ni mambo magani ambayo itaweza kusaidia watu wa Murang'a. Na mojawapo ni kusema wale ambao wako katika hiyo mradi watatengenezwa bure kama watalala ama hawatalala, kwa kimombo inpatient outpatient. La pili, watatengenezwa macho bila kulipa. La tatu, watatengenezwa meno bila kulipa, kwa kimombo dentary services. Na la mwisho, pakitokea shida nyumbani, kwa mfano waliompenda aweze kwenda zake, bila shaka kama ni mzazi wanapewa takriban 50,000, na kama ni spouse ama mtoto wanapewa takriban 100,000.
Kwa nini ulianzisha mpango huu? Nini ambacho uliona kwenye kaunti yako ukasema hapa afya ni muhimu?
Ni mashida ya ambayo naona ya kwamba watu walikuwa wanalia, wanaenda hospitali wanakosa madawa, wanakuwa wanaenda hospitali kukiwa na shida kubwa ya ugonjwa, inakuwa watu lazima wafanye harambee, kwani hawezi weza kulipa zile pesa ambazo zinaitishwa na hospitali katika Kenya yetu.
Lakini kando na hayo, umesema wiki jana kwamba watu wa Nairobi tunakunywa maji yako sana, unataka tulipie. Kwa nini?
Wajua kuna ile tunaita kwa kimombo climate change ama ubadilifu wa hali ya hewa, na miche ambazo zinaleta maji Nairobi zinatoka Murang'a, na bila shaka ni vizuri pabaki kitengo fulani ambacho kitaweza kusaidia watu wa Murang'a kupanda miti ili watu wa Nairobi waendelee kupata maji. Bila shaka wakikosa itakauka na watu mtapata shida.
Kwa sasa mnapokea maji yoyote kutoka maji ya saa haya yanatoka Gatanga? Kuna maji yoyote ambayo mnapokea kwenye kaunti ya Murang'a?
Bila shaka serikali ya kitaifa ilikuja na miradi fulani fulani kujaribu kuweza kushikilia wadau wa Murang'a. Haswa wakati tulikuwa tunafanya kazi ya ubunge pale Kiharu, tuliweza kushikana na wabunge na tukaweza kushinikiza serikali kuu iweze kuangazia watu wa Murang'a. Lakini haswa chenye kinafanya tusukume hayo ni yale yanatokana na ubadilifu wa hali ya anga ambao unataka kuangaziwa na kuangalia haswa pande hizo za huko juu ambapo hili maji ya Nairobi inatoka.
Wengi wanakufahamu kama Kang'ata wa barua. Ilifikaje mpaka ukaandika hiyo barua? Turejelee hapo kabla tujarejelea na yale ambayo yanaendelea hapa Nairobi. Ilifikaje mpaka ukasema sasa wacha niandike barua, na hiyo barua inaonekana kana kwamba ndiyo ilikutosa pale mpaka ukachaguliwa kuwa gavana?
Shida niseme ni wazazi wangu walinikosea kidogo, walinipeleka kanisa nikaambiwa na padre ya kwamba we kijana mdogo uwe unaongea ukweli. Sasa mimi katika ile kazi yangu kama kiraja mkubwa wa nyumba ya Senate nikaangazia, nikaona iko shida ile serikali nilikuwa na hudumu inaenda mbadala na yale mambo wananchi wanataka. Wananchi wanataka mambo za kahawa, majani chai, wananchi wanataka mambo ya kuangazia miundo msingi, vijana kukosa kazi, lakini wakaleta mambo za BBI, mambo za sijui nini. Basi wananchi wakanielezea, hata kama wewe ni mdosi kule bunge ya Senate, ongea ukweli, sema kuna shida. Basi nikasema ya kwamba kulingana na venye nasikia watu wakisema wataweza kumwangusha huyu baba katika mlimani.
Mlimani.
Wakasema ni uongo, lakini nyumaye mlijionea wakati kura ziliweza kuhesabiwa.
Pale Murang'a pengine unaona hiyo barua ilisaidia sana kuwasukuma wale watu kusema wewe ni mtu ana maono pale Murang'a, wakasema huyu jamaa tumchague.
Sijui, inshallah, sijui pengine ndio.
Sasa kuna swala ambalo limeibuka jana. Azimio wanasema kwamba huenda wakaandaa maandamano. Wewe ukiwa mmoja wa viongozi wa Kenya Kwanza, umeshikilia sana rais ambaye yuko sasa, wanasema huenda wataandaa maandamano. Wewe kama gavana utawaambia nini wanaazimio?
Wafikirie mambo zaidi ya wananchi bila kufikiria mambo za kuleta msukosuko katika nchi yetu. Ndio.
Kwa nini kuambie wafikiri mambo ya nchi na wao wanasema kwamba rais hakushinda vile ambavyo inastahili?
Pangu mie nafikiria wananchi wana shida nyingi mno, na sisi kama viongozi ni vizuri tufikirie zaidi mambo ya mwananchi kuliko mambo inahusu uchaguzi ambao ushapita. Na Waswahili walisema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Unaona kana kwamba wanamsukumilia kiongozi wenu handshake?
Bila shaka chambilecho wahenga penye moshi pana moto. Yeah.
Kwa hivyo handshake mwishowe.
La hasha, sisi tunafikiria mambo za wananchi. Ndio.
Sasa kuna hili swala ambalo Wakenya wengi wamezungumzia kwa sasa, na ni ulipaji ushuru. Kuna Wakenya ambao kuna kampuni nyingi sana ambazo hazilipi ushuru. KRA ilisema mwaka jana kuna kampuni zaidi ya 400,000 ambazo hazijalipa ushuru. Wewe kama gavana, iwapo watu hawalipi ushuru, wewe kama gavana pale Murang'a inakushika kivipi?
Kwa hivi sasa kwa mfano kuanzia mwezi wa 6 ambapo mwaka wa serikali ulianza, sisi tumepewa pesa takriban mara 4 tu peke yake ama mara 3 hivi. Unakuta ya kwamba hatujapewa pesa za Januari, hatujapewa pesa za Disemba, pesa za Novemba, na kuna wafanyikazi ambao mimi ni lazima niwalipe, kuna dawa ambazo lazima zinunuliwe, kuna mashida chungu mzima ambayo lazima tulipe. Basi wakati wa wananchi fulani wanakosa kulipa tax yao, basi inamaanisha hakuna pesa ambazo zitaletwa kwa kaunti, na zikikosa kuja inakuwa ni kazi ngumu mno kuweza kushikilia mashida ambazo ziko katika kaunti. Unaweza fikiria miezi 3, karibu miezi 4, kaunti hazijapata pesa, lakini bado tunaendelea kulipa watu, tunaendelea kufanya maendeleo. Hiyo ndio shida inakuja.
Mnafanyaje mkawalipa hawa wafanyakazi wote, sababu ni wengi sana, na kufanya maendeleo ambayo yanastahili, sababu wananchi waliowachagua na wanataka kuona mkifanya jambo. Mnafanya nini?
Bila shaka, kwa mfano kama hiyo tunaita Kang'ata Care imetugharimu takriban milioni 133 hivi. Ukiangazia mambo ya basari ambayo tuliweza kupatia hivi majuzi, ambayo ni basari ilikuwa na wale walikuwa wanajiita Nyota Yetu, wale wa basari ya ward, ambayo kwa takriban kila ward tuliweza kuwapatilia milioni moja moja. Pia tuna ile basari ya wale tunaita orphans. Pia tuna basari ile ambayo tulikuwa tunasema ni the best pupils ama wanafunzi wamefanya vizuri. Hizo pesa zote lazima zitoke mahali, na pia ulipe wafanyikazi takriban milioni 300, takriban 370 million.
Mnazitoa wapi kwa sasa?
Sasa ni ile inaitwa ubadilifu wa gavana. Awe anaweza kuzimba mambo fulani, anatilia mambo ya wananchi. Otherwise ukikosa kufanya hayo huwezi ona pesa za kulipa wafanyikazi. So ni ujanja niseme wa yule gavana ambaye anasukuma kaunti yake.
Kuna wale wanasema swala hili la ushuru linawalenga baadhi ya Wakenya ambao wana usemi nchini sababu ya siasa. Wewe unaona ni siasa ama ni kweli kuna watu ambao hawajakuwa wakilipa ushuru?
Sifikiri ni siasa, nafikiria ni serikali ikijaribu kutafuta ukweli. Ndio.
Kwenye kaunti ya Murang'a kuna watu wanasema kwamba kuna barabara ya Mau Mau ile ambayo ilianzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wengi wanauliza imefikia wapi?
Imeenda takriban 80 hivi.
Kilomita 80.
No, takriban kumalizika Asilimia 80.
Kumalizika asilimia 80.
Lakini bila shaka kuna mahali kwingi ambapo utakuta hawajamaliza. Na kwangu mie nafikiria hii serikali itaweza kumaliza ili watu wa Murang'a wafaidi kulingana na matakwa ambayo wananchi wa Murang'a wanahitaji.
Na nafikiria serikali ya sasa imechukulia miradi yake maanani kuliko miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta.
La hasha. Kumbuka hii serikali ni kama tu kuendelea kwa serikali ya ile ya kitambo. Kwani Rais Ruto alikuwa naibu wa Rais Kenyatta. Yale ambayo yalipangwa enzi hizo aliyajua yote. Ndio.
Kuna mmoja aliniuliza hapa, anasema barabara ya Kangema pale especially Kangemi, Kanyenyaini, Ngoeni, Kiruri. Anasema ni mbaya sana. Kukinyesha watu ambao ni wa majani hawawezi kuvuka. Hii barabara utaifanyia nini gavana?
Iko katika mradi huo wa Mau Mau. Wakati pesa zitapatikana bila shaka itaweza kumalizika.
Mambo mawili ambayo hapa kwenye NTV utawaeleza wananchi wa Murang'a katika miaka miwili ijayo kabla uhatimishe kipindi chako utawafanyia kando na afya.
La kwanza tunaleta mradi wa kupatia watoto wa shule za chekechea ile uji ili wale ambao ni maskini wasikose kwenda kupeleka watoto wao shule, haswa wakati huu ama msimu huu wa kiangazi. Na huo mradi inshallah utaanza baada wa takriban wiki 2 kuanzia leo. Na utasaidia watoto wengi ambao wanakosa nafasi ya kwenda shule. La pili, tuna mpango wa wakulima na naomba County Assembly iweze kupitisha sheria ambazo tumewapelekea ambazo zitaweza kufanya wakulima wetu wapate takriban karibu milioni 200 ambazo zitafikia wananchi kule mashinani. La tatu, kuna ule mradi nilikuwa wakati nilikuwa nafanya kampeni nilielezea wananchi nitauleta mradi wa pesa za mashinani, kwa kimombo community projects ambazo zitaangazia kila wodi. Na kwa hivi sasa tushafanya kandarasi ya takriban shule za chekechea takriban 80 hivi. Na zitaanza kazi, zingine nishaanza, na tukiweza kuzimalizia wananchi wataona maendeleo kule mashinani.
Mwelekezi wangu ananiambia hatuna muda, lakini walimu wa chekechea wameteta sana, sababu wanasema mshahara wa 7,000. Wewe kaunti yako nawapa mshahara wa 7,000 wale walimu wa chekechea, sababu nyinyi ndio mnawaajiri.
La, sisi hatuwapatii mshahara wa 7,000, uko juu kidogo. Ndio.
Gavana wa kaunti ya Murang'a ambaye tulikuwa naye jioni ya leo Irungu Kang'ata, tungependa muda zaidi kuwa naye, lakini muda wetu umetupa kisogo, lazima tuendelee na biashara. Asante sana mtazamaji wa NTV jioni.